Sisi lengo letu ni kuchukua makombe yote. Tulianza na Mapinduzi, tutafuata FA, tutakuja ligi kuu. Umeona eh? Kwa hiyo sisi tunasema tutachukua. Yaani FA tunachukua na ile ligi tunachukua. Japokuwa huwezi kuamini nikikwambia kulingana labda na gap lilivyo. Ila mimi naamini hakuna atakayeshinda game zote. Sisi tumejipanga kwa ajili ya FA, tumejipanga kwa ajili ya ligi, japokuwa ligi ni ngumu sana kama unavyoweza kuona wewe. Ila FA tunachukua, ajiandae Prison. Sisi tutakwenda kumfunga kule kule.
Wanasema ukitaka ili ushinde taji la ligi kuu lazima mfunge Giant. Leo umeshindwa kupata alama tatu tena ukiwa nyumbani. Unadhani kuna nafasi tena hapa?
Mimi nilimfunga kwake naye amenifunga kwangu. Kwa hiyo hapo tu mimi nimechukua pointi 3, yeye kachukua pointi 3. Sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kuchukua pointi zote. Kwa hiyo sisi tumegawana pointi na Azam. Kwa hiyo tunasema mechi zinaendelea na sisi tutakuwa mabingwa tu. Hakuna mtu wa kutuzuia sisi kwenda kuchukua ubingwa. Kama nilivyoweza kusema, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Yanga sio bingwa msimu, kwa sababu tuna kila sababu ya kuchukua ubingwa. Sioni tatizo la sisi kuto kuchukua ubingwa msimu huu.
Kimahesabu nyinyi mmewazidi Simba michezo. Wewe unadhani sasa hivi kwa gepo ambao ulipo sasa hivi Simba wako chini zaidi yenu nyinyi. Nyinyi mna michezo mingi. Simba akishinda mechi zake, wewe unakuwa bingwa wapi mzee?
Hawezi kushinda zote. Wewe umejuaje kama atashinda mechi zote? Unajua usimtengenezee mtu mazingira ya kushinda. Acheze mechi zake ili tuone naye atafungwa katika hizo mechi unazosema wewe. Hakuna anayejua kama Simba atashinda mechi zake zote. Mimi naamini kabisa Yanga tuko vizuri.
Gemu ya mwezi ujao utachukua pointi 3 kwa mnyama.
Mimi naomba tu Mama Samia Hassan Suluhu aje kwa mara ya kwanza uwanja wa Mkapa ashuhudie game ya Simba na Yanga. Nafikiri akishafika siwezi kumwambia nini kitatokea, ila aje atakuja kuona wananchi wanavyofanya. Tunamkaribisha Mama Samia.
Vipi?
Fresh na kuaje mzee?
Fresh, hey, jitambulishe majina yenu na
Kwa jina naitwa Ibrahim Saidi mtoto wa Ndeni Tanga. Umeona, nashukuru sana yani leo kupata ushindi wa nguvu yani.
Wewe ni nani yani? Kuna mnyama Simba shabikia ama mchezaji?
Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki, lakini leo nimekuja kwa ajili ya Azam kuisupport Azam. Umenielewa bro? So nashukuru tumepata ushindi wa goli 1, pointi 3 tumepata. Ni muhimu sana. Umeona? Na mimi ambacho nachoambia yani kama Yanga wajipange tu kwa msimu ujao. Lakini msimu huu watuachie si wenyewe Simba. Baada tushakaa pale kileleni watuachie kabisa yani. Yaani wapambane na hali zao kabisa, wajue kabisa kwamba hii msimu huu tumepoteza. Tena sio kwamba amepoteza ligi kuu tu na FA pia. Maana si kule na sisi tupo vile vile. Kwa hiyo tunaomba wajipange, wajipange kabisa msimu ujao. So waache bla bla, waache maneno maneno ya mtaani. Umenielewa bro? Wasitufuatilie fuatilie mtaani kutugasigasi. Sisi sasa hivi tunanenepa bro. Yaani Simba yetu sasa hivi inacheza vizuri. Umenielewa bro?
Asante sana.
Haina shida.
Unavyomshusha mpinzani wake kidogo, pia naona kuwa umechangia kwenye mafanikio ya yeye kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunachoangalia kwa sasa ndio jinsi tulivyocheza, ila Yanga wajirekebishe, bado wana makosa kibao ambayo wanayafanya ndani ya uwanja. Wakijirekebisha hilo, nafasi ya pili wanaweza kachukua, lakini ya tatu sasa wakakosa pia wasipocheza vizuri.